Mvutano wa uongozi katika kanisa la Pentecostal Assemblies of God, kaunti ya Narok umejitokeza hii leo baada ya baadhi ya waumini wanaodaiwa kutaka kumuondoa mhubiri wa kanisa hilo John Ole Mburkoi kuzuiliwa kuingia kanisani humo. Inadaiwa kuwa mvutano huo umekuwa ukiendelea kwa muda sasa.
Hawa ni baadhi ya waumini wa kanisa hili la Pentecostal Assemblies of God. Wamezuiwa kuingia katika kanisa hili kwa madai ya kutaka kuzua vurugu. Inadaiwa kuwa kuna mzozo wa uongozi ambao tayari umefikishwa mahakamani.
Hii court order inasema ya kwamba Patrick Lianda na ile kikundi ambayo imechaguliwa usiku, kwa sababu walifanya usiku, wasiombee kikundi yoyote, wasiende kufanya election tena mpaka mambo ya court isuluhishwe ambayo itafanywa tarehe 27 mwezi huu.
Inadaiwa kuwa baadhi ya waumini kutoka makao makuu ya kanisa hili wanataka kumuondoa mhubiri John Ole Mburkoi.
Mimi kama mchungaji leo, kitu ambayo imetendeka ninasikitika sana, kwa sababu wanakuja kwa siku ya ibada na wanakuja kwa lazima kuingiza wachungaji na uongozi ingine kando na kabla wajasuluhisha shida yao ya headquarter.
Hata hivyo, waumini wafuasi wa Mburkoi wanadai kujua mpango huo na kuweka usalama nje. Aidha, inakisiwa kuwa mzozo huo wa uongozi umeathiri makanisa mengine Nyanza na sasa unasambaa hadi makanisa yaliyo katika maeneo mengine. Baada ya kushindwa kuingia kanisani humo, waumini hao walitawanyika na kuondoka.